Collins Ndung'u, Cyrus Muriu, Julius Kariuki, Ronnie Kimathi, Charles Githinji, Derek Gatimu na Joseph Irungu ndio wanafunzi 7 kutoka shule ya msingi ya St Martins mjini Murang'a waliokufa maji wakati walipokuwa wakijivinjari katika fuo ya bahari ya Diani, kaunti ya Kwale. Maisha ya wanafunzi ambao walikuwa wakisubiri kufanya mtihani wao wa darasa la 8 mwaka huu yakikatizwa ghafla jana usiku.
Jana yote unajua hatukuwa tunajua kama kuna kitu kama hicho kimetendeka until news sasa saa 1 ndio mambo ikaanza kufanya nini. Sasa tukajua, kama mimi nilijua sasa wakati shule ilitajwa St. Martin. Sasa nikawa sasa nataka kujua zaidi.
I want to promise the family that we are going to walk this journey, all the families, that we are going to walk this journey together. And I take this early opportunity to thank Kenya Airways because they have offered to transport the bodies for us free to Nairobi.
Nimeomba serikali ya Mombasa County na kupitia kwa gavana, na wamekubali ya kuwa wata recruit vijana zaidi katika hii period ya holiday. Watarecruit vijana ambao kwamba wameweza kusomea masala ya life saving skills.
Katika boma la mmoja wa wazazi waliofiwa kaunti ya Murang'a, biwi la simanzi na huzuni ilitanda. Ghafla bin vu, maisha ya mwana wao yalinyakuliwa na mkono wa mauti.
Little did I know that my own grandson would be in this tragedy until sometimes to 9 when I was rung by the father, who told me that Kariuki was one of the casualties. I was devastated.
Katika shule ya St Martins kaunti ya Murang'a, wazazi walifurika ili kuweza kupata taswira kamili yaliyojiri hapo jana huko Diani na kujua hali ya wana wao.
After checking the register, my son, I was told he is alive.
Wanafunzi waliosalia wanatarajiwa kurudi makwao hii leo, huku mili ya waliofariki ikitarajiwa kusafirishwa kwa ndege kesho asubuhi hadi hapa jijini. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.